Ninaona wanaume wameanza kupanga mambo, kwa sababu nimesikia marafiki zangu wamesema kwamba afadhali shetani unajua kuliko malaika ambaye haumjui ambaye atakayekuja. Na mimi nataka kuambia hivi, two wrongs huwezi make right. Shetani na jini ni moja tu, zote ni mapepo. Mimi nataka kuambia hivi, hakuna mtu iko na monopoly ya kukandamiza watu milele, hata kama anakaa namna gani. Tulikuwa na wakandamizaji wengi na wametufanya mambo mengi ambayo tunawaelewa. Hii Kenya ni yetu na hatuhami, kwa hivyo ni lazima tutaitengeneza. Wale ambao wameingia wakaingia na mlango wa nyuma na Kiswahili mingi na kelele mingi, hata Mungu wenyewe anawaanika. Wacha nikuje direct kwa siasa. Mimi sikuangi ni nani kujua, sitaki kujua ni nani ambaye atakayekuwa rais, lakini yule ambaye mimi natakanga na naomba Mungu usiku na mchana, vile ambaye anaweza kuamuka hivi niwe nikute kama Kasongo hayuko, aidha amekufa ama ameenda. Bunge power. Mimi nia yangu ni hiyo tu, hii story nyingine haina maneno, kwa sababu mimi nimeidentify my devil, ule shetani ambaye anajua. Na mimi sijui kwa nini watu huwa kama wanaona Sam Onganga ni mtu ni kama Sama Rock Elephant, kwa sababu mimi najuanga siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa na hizo siku zingine Jumamosi, ukisikia watu wa SDA wakienda kanisani wanaongeanga against shetani. Watu wa Ijumaa Waislamu wakienda, unasikia hata wakiingia kwa ngeli wanasema audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu tutenganishe shetani. Na Wakristo wakienda Sunday wanasema Bwana Mungu, shetani ashindwe, tusaidie uwezekanavyo kutenganisha shetani. Mimi nikisimama hapa huwa na expect kila mtu ataongea vile nani Kasongo anaweza toka pale, kwa sababu that's the devil of Kenya today. Na tukianza kuongea mambo mengine, hata kama wewe ukishirikiana naye, hata kama ni babangu, hata wewe umekuwa shetani. Na hiyo story yangu mimi na wewe tumemaliza. Kwa hivyo the only way tunaweza fikiria ni vile ambacho huyo shetani anaweza kutuondokea. Neno la pili, ukitaka kujua kitu ambaye imeisha market ni ile utakayopata kizungusha kila mahali, na hiyo inayozungushwa kila mahali inakuanga pia na wafuasi, kwa sababu kama kinyesi unaonanga hizi inaifuata. Ukiwa ng'ombe imeoza, kitu imeoza, utakuta hata umbwa inaanza kuangalia. Kwa hivyo sasa hiyo kitu ina muozo pia iko na wafuasi. Hao ambao wafuasi, ile njia ambayo anaweza kutafuta vile ambayo hao wafuasi wanaweza kuelewa ni nini shida zao. Mimi leo ningependa kusaidia serikali ya Kenya, ningeweza kuadvise niwe more better than hao watu wote, mpaka kushinda kina Noordin Haji, mpaka kushinda kina hao wote, niwe kama hiyo point yangu ina maana. Kama mimi ningekuwa Kasongo, instead ya kushinda nikizunguka kwa watu nikiongana shika 2,000 shika 3,000 watu wakimwaibisha, ingekuwa tu neno moja, aende ashughulike mambo ya basic education na health. Hawa watu wote watamuelewa. But kwa sababu yeye mwenyewe alitumia njia ya neno la Mungu, Mungu akahitaji kumuonyesha kwamba mimi sikuwa nimekutuma. Ndiposa unaona amemunyima wisdom akifanya mistake after mistake after mistake mpaka last minute. Kwa wale ambao wanafikiria kwamba ule bwana atakuja kumanuva asahau. Bro, hii ni end of the game. Amini usiamini, kama 2 years watu wanalia ni kama wamekaa for more than 20 years. Una expect hata akisema sema sahi atutumbatie hata hiyo 5 years amalize, atasaidia namna gani? Mimi nataka kusema hivi, kuna Matiang'i, kuna kina Kalonzo, kuna wengine wengi ambaye wanajipanga. Ule wowote atakayejipanga iwe kama mnganga nini nguvu, mtahakikisha ukweli, tuhakikisha ukweli huyu ametoka, kwa sababu bila kutoa Kasongo hautakuja kujifanya. Kwa nini ambaye anaona kwamba akiwa mzigo kwetu? One, hauwezi kuwa kama wakati huu ambaye tuko hapa, hatuwezi kuavoid chakula, tumerudi Enzi ya back 1960s na 70s. Hiyo ni kuonyesha how stupid we are. Mambo ile ambayo tunayofanya ni kinyume na utaratibu. Na ukitaka kuamini ule bwana ataenda, nataka kupatia njia moja rahisi. Watu wale ambaye wako against yeye, ambaye wameajiliwa katika government ni more than 3 million. How more than 3 million ukatwa pesa ambayo ieleweki. Juzi imeanikwa. Gachagua akakuja na mpaka na evidence. Na evidence na waida. Na amekuja na evidence akaonyesha vile ambaye mambo ilikuwa nafanya, saa ilikuwa nafanya na mambo kama hayo. Muturi ameonyesha vile mambo inafanya. Kama hao ni wandani wake na wametoa siri, ukweli wewe ambaye uko hapa nje, ambaye haukuwa ndani nao, utatuelezea nini ambaye atajua kuliko wale ambaye alikuwa nao. Mungu awabariki na awape hekima na muweze kuungana ili muweze kutoa Kasongo mufanikiwe. Mungu awabariki, asanteni.